Maneno yalikuwa ni mengi mara baada ya watu kuona kama picha zimepunguzwa hivi mtandaoni, alafu kama kila mtu amemunfollow mwenzake, though kuna baadhi ya picha zilikuwepo kwenye peji zao, kwa maana ya Harmonize na Posh Queen, maneno yakawa mengi. Hawa watu vipi? Mbona kama kuna ka distance fulani wamepeana au wameachana au kuna nini? Kwa sababu si mara ya kwanza wao kufanya hivyo. Lakini kwa mara ya kwanza leo Posh Queen amethibitisha mwenyewe kwamba yeye na Harmonize waliamua kupeana muda kidogo, kwamba wameachana kwa sasa hivi, na hii si mara ya kwanza kuachana kwao. Mara ya kwanza waliachana wakarudiana, sasa hivi Posh Queen anasema wameachana tena. So tuko hapa kujadili kidogo, tuangalie historia inasemaje, lakini pia inaweza ikawa ni moja kwa moja, viashiria gani vinaweza vikatuonyesha kwamba hii inaweza ikawa ni moja kwa moja. Karibu sana, hii ni E-Talk ya Rick Media. And by the way, tuko na Goldberg, lakini pia tuko na Mtash Motors, bila kuwasahau Magic Builders International pamoja na Webline Computers. So yeah, tuko hapa na tunazungumzia Posh na Harmonize bana, baada ya Posh kuthibitisha, and here we are, we're talking about them.
Speaking of Posh na Harmonize kuachana, kama ulivyosema mwanzo, sio mara yao ya kwanza. Lakini pia hii inanikumbusha mwaka jana pia 2023. Kajala pia alitangaza sababu ya yeye na Harmonize kuachana, the same ambavyo Posh right now kupitia Amplifier ya Clouds pale ametaja sababu ya kuachana na Harmonize kwamba wao wamepeana muda, eh. Na Kajala pia yeye alisema pia hivyo hivyo kupitia Citizen FM kule Kenya. Alisema na nukuu maneno, amesema kwamba ni mazoea tu akisha yani amemzungumzia Harmonize kwamba ni mazoea tu, ni mtu akisha kuzoea sana na kuchukulia poa, simlaumu, yeye ni kijana mdogo, pengine alihitaji space. So utagundua kwa Posh pia amekwambia space.
Unajua Kajala wakati anazungumzia kwamba Harmonize alihitaji space, alizungumza kwamba nafikiri hiyo ilikuwa ni interview na Will Tuva, mzazi Will Tuva.
Yeah.
Alizungumza kwamba Harmonize alimtangaza yeye kama manager wake. Alafu kuwa manager wanatakiwa waongozane yani kila sehemu, kwa sababu ni mtu ambaye ni wa team sasa. Sasa ile ikawa inambania labda kufanya vitu vyake vingine, kwamba mtu ni mpenzi wako, chumbani uko naye, sijui umeenda kwenye show uko naye, sijui umeenda wapi uko naye.
Yeah. Uko naye. Yeah.
So ni kama anambana fulani. So alihisi kwa sababu yeye ni mdogo, alihitaji space kidogo ya kufanya mambo yake mengine, ndio maana wakapeana space. Lakini kwa Posh nafikiri ilikuwa tofauti kidogo na kwa Kajala.
Posh tofauti, nadhani Posh hakuwa manager tu, lakini most of the
Yep. Lakini ni manager wa ule mchezo wake ule, sijui mchezo gani ule, ni manager kule.
ya ule mchezo wa kubahatisha, so utaona bado wana nafasi kubwa ya kukutana kila sehemu.
Wa kubahatisha, yeah, ni manager.
So wanasema ukionana sana na mpenzi wako sana, mnachokana haraka sana, yaani kila dakika uko naye hapa, uko naye, ukiinuka, ukikunja kona upo naye.
Mnachokana? Woo.
Nadhani space ndo kitu ambacho Harmonize pia hata yeye nadhani pia anakihitaji kwa sasa, kwa sababu bado kijana mdogo as Kajala alivyosema pia, na Harmonize sijui anapenda vitu vikubwa pia, ndo vitu
Wewe unasemaje sijui, wakati yeye mwenyewe anasema na anapenda.
anapenda vitu vikubwa.
Anasema hivyo.
Ukija kwa Kajala ni kitu kikubwa pia, ukija kwa Posh Yolo the same pia, ukija kwa Wolper pia, kwa sababu hata Wolper pia kitu kikubwa, si anavaa tu yale manani madude makubwa.
Yolo. Wolper naye ni zigidi hivyo. I will ask someone I know.
Okay, ukija kwa Wolper pia nao 2017 waliachana, na that time kwa mujibu wa Posh ni kwamba alikuwa na mahusiano na Harmonize.
Kipindi yuko na Wolper.
Kwa mujibu wa Posh 2017 alikuwa na mahusiano na Harmonize.
Ah, kwamba back in days.
So hivi ambavyo karibuni ambavyo tumekuja kuona
Hiyo kipindi sasa wanatolea utetezi wa swala la 7.
wameanzaje nini na yes. So utaona kwamba 2017 pia Harmonize alikuwa yuko na Wolper, akaachana na Wolper ilikuwa Aprili ama March, na wakati 2017 pia yuko na Posh. Hatujui waliachana na Kajala ndo akawa na Posh, I mean aliachana na Wolper ndio akawa na Posh, ama alikuwa na wote wawili, so akaangalia ambaye mwenye space naye akawa naye. So utagundua kwamba Harmonize watu wote anaokuwa nao kwenye mahusiano wa
Lakini kumbuka Lati, usisahau Posh Queen alichumbiwa hapo katikati, akapata na mtoto yule na yule Mnigeria.
alichumbiwa, yes, lakini kwa mujibu wa Posh mwenyewe interview ambayo amewahi kufanya hivi karibuni, amesema na Harmonize hawajaanza hivi karibuni kama watu wanavyoona. Wao walianza mahusiano yao 2017.
Au ndo zile ups and down, ups and down.
Tunarudiana. Unajua ile unakuwa na mpenzi ambaye mkiona zina click mnarudiana, mkiona mwelewi mnaachana, mkiona yani mnamisiana, mnarudiana, mnaachana.
Kama wewe na yule nani leo?
Nani?
Just saying.
Rafiki yake Lank. Yeah.
Yep.
So utaona ni vitu kama hivyo, lakini pia kitendo cha Posh kutangaza Amplifier kuachana na Harmonize, watu wamekitafsiri pia, huenda pia naye amejitetea haraka baada hivi karibuni kuona akiwa anatunza pesa nyingi, watu wakasema anachezea pesa za Harmonize akiwa na mkaka mmoja anaitwa Savadot kama sijakosea. Video ile imeenda sana mjini, watu wanakwambia alionekana anatunza hela, comment zikawa okay, kumbe Posh ndo unachezea hela za Harmonize sasa hivi.
Hamna, mimi siko naye wakubwa. Siko naye.
Ikabidi ajitetee. Lakini pia utakumbuka Harmonize pia kuwagombana na Posh kwa mara ya kwanza ilikuwa walitoka kwenye Yanga Day, alienda sehemu ambako unadaiwa walikuwepo mabosi wengi pia wenye hela.
Yanga Day.
So utaona sababu zao za kuachana mara nyingi hawaziweki, lakini unaambiwa watu wanaodai wamewahi kupita na Harmonize ama watu wa karibu na Harmonize wanakwambia Harmonize ukiwa naye kwenye mahusiano make sure ni yeye tu.
Na usiwasalimie salimie watu, sijui kama umewazoea, sijui nini.
Nasikia alimtimuaga mtu mmoja kwenye party baada ya kusalimiana na watu.
Yo, I know that story.
So hata kwenye hii party ya hivi karibuni, uzinduzi wa ngoma, I mean album ya Harmonize ilikuwa wimbo wa mama concerning album yake ambayo
Ile album ile muziki wa Samia.
ya muziki wa Samia. So mwishoni kama tulivyoona mtandaoni ni kwamba Posh alikuwa anasalimiana na mtu. Bwana Rajabu yuko busy kuondoka.
Ana perform.
No, anaondoka, kwa hiyo ikabidi amvutwe hivi.
Anaondoka?
Tuondoke.
Amvute Poshi?
Amvute Posh waondoke. So utagundua kwamba Harmonize watu wake hapendi wajiassociate na watu wengine zaidi yake. Huenda pia naye Posh ameona kwamba inampotezea pia kwa watu wengine. Kumbuka Posh pia alikuwa na ukaribu na baadhi ya watu kama wakina Sallam SK, alikuwa nao karibu. Nadhani baada ya kuwa na Harmonize kuna watu pia amewakosa. The same na Kajala alishawahi kusema wakati yuko na Harmonize alijikuta haongei na watu wengi sana.
Unataka uongee nao nini sasa? Usiongee na mchumbako.
Sasa utaongea na mchumba wako kila siku.
Mpenzi wako. By the way, mi nakumbuka Harmonize alituambia wako kuzuri, wanaenda kwenye ndoa.
Na nani?
Sina Poshi.
Hata Kajala aliveshwa pete, unakumbuka?
Hey, yule wa kusema
Pete iliveshwa, kaalikwa pale, na that time Paula akaja kwa mara ya kwanza akaonyesha kwamba wako safi na bango lilianza kuwekwa.
Akamsurprise.
I'm sorry, watu wakasameheana. So huenda hata Posh naye akaja
Unaiona nafasi ya Kajala labda kwa sababu wameachana na Poshi, labda kurudiana na Harmonize.
ubaya ni kwamba Kajala alishamsamehe mara ya kwanza Harmonize.
Wewe kumbe unajua mapenzi wewe, eh?
Kwa hiyo anaweza akamsamehe tena.
Ah, okay. Nifikiri unasema haiwezekani kwamba ameichezea ile chance.
Kajala alishamsamehe. Yaani kama Kajala aliweza kumsamehe Harmonize kwa lile kosa kubwa, ashindi
You call it kosa kubwa, ha?
sasa hiyo zima taa. Kwenye kosa lazima taa. So it means hata sasa hivi wanaweza wakarudiana, chochote kinaweza kutokea, kwa sababu hatujaona Kajala akisema yuko na nani, japokuwa amedai yuko kwenye mahusiano sasa hivi.
Yeah, tena mazuri.
Na umeona sasa na Harmonize yuko sasa hivi single, tunaweza tukasema single again.
Tulivu. If Harmonize anaweza kuwa single.
So inamchukua muda, ni swala anaweza kaa yuko single, jambo la swala la muda tu, unaweza kaa wiki tatu wakarudiana tena, ni masaa.
I'm just asking. Kwa muda mfupi, kitambo kidogo. Wiki tatu nyingi wewe, jiheshimu. Wiki tatu masaa I can agree.
Unaweza ukashangaa dakika 10 zijazo, baada ya dakika 10 zijazo yeye na Posh
I'm just saying. Kwani si anaangalia tu ni nani ambaye tunaweza kuwa serious?
wakarudi. Zile DM sasa ndo muda wake wa kuzijibu sasa.
Unaangalia. Though Yolo anasema DM kama hazina pesa make sense kwake.
Okay.
Anyways, si bana tulikuwa tunaangazia kidogo mahusiano ya ndugu yetu Makonde. Tuangalie jamani, anaweza kuwa single, hii inaweza ikawa ndo forever wameachana au vipi? Kuna nafasi ya Kajala, lakini Kajala na mpenzi wake. Anyways, lolote litalotokea, sisi tuko hapa tutakujuza. And this is how we do. Acha comment yako hapo chini, sisi tutakuja kuzisoma taratibu wakati tunaipata hii God bag pembeni ya baridi. Bana, chochote ulichonacho, drop your comment there. This is how we do.